Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimetoka zangu Simbo katika kuchimba dawa, nikapata mti mmoja unaitwa msekelwa ama miogeoge, na huu ndio mzizi wake. Kabla sijaanza kusambaza mzigo huu kwa watu, nikasema ngoja niwaelekeze watu wangu wa TikTok juu ya huu mzigo wa msekelwa. Huu ndio msekelwa ama miogeoge. Hii ni dawa ya kusikilizwa, hahitaji uzungumze maneno yenye kujaa kitabu kizima ndipo mtu akusikilize. Ni dawa ambayo utakapomweleza mtu chochote kile juu yako, huyo mtu hawezi kuacha kukitekeleza. Na dawa hii majibu yake ni papo kwa papo. Yaani hii haihitaji kesho kutwa ama mwaka mzima ndipo upate majibu. Dawa hii inatumika katika majambo ya kazi. Dawa hii inatumika pia katika maswala ya mapenzi, na ndipo nitakapoeleza habari zake kubwa katika maswala ya mapenzi. Wewe ambaye unahitaji kusikilizwa, we mwanamama ama mwanababa, uko ndani ya ndoa, lakini unachozungumza chochote juu ya mume wako, mwanaume amekuwa hakusikilizi ama mkeo amekuwa hakusikilizi. Cha kufanya unatakiwa upate mzizi wa huu mti wa miogeoge. Utapata mzizi huu, ukishapata mzizi huu utausaga. Baada ya kusaga utapata unga wake. Ukishapata unga wake utachanganya pamoja na karumila. Kama ni mwanamama utajichanjia katika mashavu ya uke. Ukishajichanjia dawa hii utaweka katika mashavu ya uke, utatia nia zako. Pale utakapokutana na mume wako katika jimai, na pale utakapoona mume wako tayari ameshafika mlimani, tayari kashafika kwenye kilele cha mlima, utamziba masikio yake, utasema mjinga, mshenzi fulani bin fulani, na kuziba masikio yako. Usimsikilize mtu mwingine yoyote zaidi ya kunisikiliza mimi fulani bin fulani. Na mwanababa utachukua hii dawa yako utajipaka katika dhakari yako, kisha utamwingilia mkeo. Pale utakapomuona tayari ushamfikisha katika kilele cha mlima wa Kilimanjaro, basi utamziba masikio yake, utamwambia we mjinga fulani bin fulani, nahitaji unisikilize mimi fulani bin fulani, usimsikilize mwanaume yote zaidi ya kunisikiliza mimi fulani bin fulani. Huu ni moto ndugu zangu, dawa zipo. Huu ni moto, yani nakwambia huu ni moto, yani huu ni moto juu ya moto. Hii dawa inafanya kazi papo kwa papo. Kama mume alikuwa akusikilize ama mke akusikilizi, kuanzia muda huu utakapofanya dawa hiyo, huyo mtu ataanza kukusikiliza. Na kama mwanaume ama mwanamke amekuwa ni kigunja cha njia, yani unapotoka basi naye anatoka, akisikia mume kasafiri basi naye anaanza safari safari zake, utafikiri anakula sana miguu ya kuku, yani hatulii ndani. Unachotakiwa utachukua dawa hii ya msekelwa ama miogeoge, utasaga. Baada ya kusaga na kupata unga wake, nenda katika mlango wa kutokea. Utakapofika katika mlango huo utakwangua dawa hiyo hali ya kuwa mumeo ama mkeo yuko ndani. Wakati unakwangua mlango huo utasema, we mlango uko hapa haujahama, nahitaji mume wangu asitoke kwenda sehemu nyingine zaidi ya kuwa na mimi hapa nyumbani. Kama mlango wewe utahama, yani wewe mlango utahamishwa, utatoka hapa, basi mume wangu atakuwa ni mwenye kutoka na mwenye kurukaruka kwenda sehemu nyingine, au mke wangu atakuwa ni mwenye kutoka na kurukaruka kwenda sehemu nyingine. Utachukua dawa hiyo, yani huo unga uliokwangua kwenye mlango, utachanganya na hii dawa ya msekelwa, utakwenda kumwekea katika chakula huyo mumeo ama mkeo. Ndugu yangu, habari yake imekwisha. Na hii ni mujarabu sana. Kama kuna mtu unampenda, yani mtu huyo unampenda sana, anakusumbua, anakuzuzua, unahitaji kumuoa, umechoka kuzini, lakini kila unachomueleza hakusikilizi, chukua kamzizi haka. Chukua haka kamzizi haka, tafuna. Tafuna. Ukishamaliza kutafuna, baada hapo utatema, alafu utajipaka. Utafanya hivyo. Nenda kamfuate, zungumza naye. Atakapoongea neno lolote tu, ujue mtu huyo kaisha. Ni dawa ambayo mpaka matapeli wanaitumia katika kuwatapelia watu. Hahitaji kuzungumza kitabu kizima ama msahafu mzima ndipo mtu akusikilize. Huu ndio miogeoge ama msekelwa. Ni dawa mujarab sana, inafanya kazi na majibu ni papo kwa papo. Hata kama bosi kila siku unamwambia niongeze mshahara, niongeze mshahara na kusumbua, tafuna dawa hii, nenda kamweleze bosi, au oga dawa hii twange, Oga, nenda kamfuate bosi, mweleze kile unachokitaka, mweleze lile unalolitaka, hakika atakusikiliza. Hata kama kuna mtu unataka kupepesa, tumia hii dawa, nenda kamweleze unachokitaka. Ndugu yangu, hii ni mujarabu mina almujarabati sahihi, wabillahi tawfiq.